Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi binicmatihi tatimu salihat, wassalatu wassalamu ala hadi ila alkhairat wa ala alihi wa ashabihi ulil majdi wal karamat, sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu katika imani, tulikuwa tukizungumza katika halaka iliyopita juu ya ukumbusho hasa katika alama za uchamungu. Tukazungumza alama ya kwanza kuwa ni al-amalu bitanzil, ni mtu kuwa tayari kukitumia kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika hii nukta tunachukua sehemu kwamba imechukua sehemu ya mada yetu ambayo ni an-nidaatu minas sunna katika halaka yetu ya 11. Tukazungumza pia dalili ya pili kwamba ni aridha bilqalil, anatakiwa mwanadamu aridhike juu ya swala dogo, juu ya kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichompa. Tukazungumza katika matatizo ya kutokuridhika yanapelekea watu kufanya biashara ambazo ni biashara haramu, ambazo zenye matatizo makubwa, zenye misiba mikubwa, zikiwemo biashara za kwenda huko kwenye sehemu kwenye wanakupaita kwamba ni shamba kubwa, kwenda kurangua madawa ya kulevya, yakiwemo mashamba ya mabangi, yakiwemo masigara na mapombe na vitu vingine ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaviharamisha. Hiyo yote ni mtu kutokuridhika na kile kidogo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Tukasimama katika alama ya tatu tukasema ni al-istidad bil yawm ar-rahil, ni mwanadamu kuwa ni mwenye kujiandaa na siku ya akhera. Tukasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataja maandalizi ya siku ya akhera katika Qur'ani pale aliposema watazawadu fa inna khaira zadi at-taqwa, kwamba jiandaeni na safari, fungeni vyakula ambavyo vitawatosha safarini, lakini safari ya akhera akiba yake na zawadi yake ni mwanadamu kuwa ni mcha Mungu. Ewe ndugu yangu katika imani, tukazungumza kwamba kuna watu wengi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaneemesha, wana neema mbalimbali, wanamiliki pesa, wanamiliki mali, wanamiliki mabilioni, lakini hawako tayari kuzitumia mali zao kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema kwamba huenda yaweza kuwa sababu ya kutokunufaika na zile mali zako ambazo ulizokuwa nazo, kwamba huenda sababu yake inarudi katika hizo hizo pesa ulivyokuwa ukizitafuta, kwamba umezitafuta katika njia ambayo sio sahihi. Sasa ndugu zangu katika imani, tukasimama katika kuelezea kisa cha bwana mmoja ambaye alikuwa mashallah na mali, akawa amepanga safari ya kwenda Maka, akakutana na kijana ambaye mashallah alikuwa ni dai, akawa analingania, anatoa mawaidha, anatoa maelekezo mbalimbali. Yule bwana akawa amevutika, imani imemuingia, akawa ametoa ahadi ya kujenga msikiti. Yule kijana ikabidi aende akatafute ardhi, akapata ile ardhi, akachoresha ramani kwa bei, kwa gharama kubwa. Baada ya kuchoresha ile ramani, akampelekea yule bwana ile ramani. Sasa cha kushangaza, ndio maana tukasema kwamba huenda mali zako hizo ambazo hutaki zikunufaishe, hutaki zikufae katika kuitafuta akhira yako, huenda kuna matatizo katika hizo mali zako unazozitafuta. Asema yule kijana kwamba baada ya yule bwana kuwa namfuatilia huku na huku, nikaona mwenyewe anaanza kunipiga chenga, mara anipa ahadi ya kesho, mara ahadi ya kesho kutwa, mara kesho kutwa, mara kesho kutwa, mpaka mambo yakaisha hivyo. Hakuna msikiti uliojengwa wala hakuna chochote kilichofanyika. Sasa labda nikuulize wewe ndugu yangu mtazamaji wetu, labda nikuulize wewe, unafikiria kwamba kilichomziwia yule bwana kujenga ule msikiti ni nini? Na yule bwana anajulikana kwa kujitolea katika mambo haya ya kawaida kawaida tu. Tuweza kufananisha na wale ndugu zetu kwamba ni watu ambao sana, yani watu wa kudhamini mamisi, watu wa kudhamini kununua wachezaji wa mipira. Mtu mwingine anakodi uwanja wote wa mpira ili watu waingie kuangalia mechi, waende kuangalia mechi bure, kama lile tukio ambalo lilitokea Mwanza, Miaka ambayo imepita, bwana kasema kwamba mpira mechi hii watu wote wanaingia bure. Yeye akalipa pesa akawalipia watu kuingia kwenye mechi ili waangalie mpira wa miguu. Sasa labda turudi kwa huyu bwana huyu, kwamba wewe unafikiria kwamba ni kitu gani kilichomfanya yeye yule bwana asiweze kujenga yule msikiti, hali ya kuwa ni mtu maarufu anajulikana kwa pesa. Na yeye mwenyewe pia kasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanipa. Halafu prosesi zote zikamalizika, kiwanja kikamalizika, ramani ikamalizika, ikabakia ni kutabik, ni kutekeleza majukumu ya kujenga msikiti. Yule bwana akawa anazunguka, leo mara kesho, kesho mara kesho kutwa, kesho kutwa mara mwaka ujao, mwezi ujao, bwana unajua niko busy, nitasafiri nitaenda London. Ewe ndugu yangu katika imani, muogope Mwenyezi Mungu. Huenda mali zako zinazokuzuia kufanya mambo ya kheri zina matatizo, zina khalal. Sio huyo tu, visa ni vingi vya watu kama hawa, na hao ndio wengi matajiri wetu ambao hawataki kunufaika na mali zao. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum, wakati walivyokwenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walisemaje? Mnajua walisema, walienda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema dhahaba ahlu duthuri bil ujur, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, matajiri wamekwenda na malipo yote na thawabu zote. Dhahaba ahlu duthuri bil ujur, wamekwenda matajiri na malipo yao yote. Walakinnahum yusalluna kama nusalli, lakini wao miongoni mwa mambo mengine ambao wamekuwa juu yetu sisi maskini, walakinnahum yusalluna kama nusalli, wanaswali kama tunavyoswali, wayasumuna kama nasum, na wanafunga kama tunavyofunga sisi. Lakini walichotuzidia sisi, wayatasaddaquna, sina nielewa vizuri ndugu yangu, wayatasaddaquna, na wanatoa sadaka, biaghla amwalihim wa a'la amwalihim wa biafdal amwalihim, wanatoa sadaka kwa mali zao bora, kwa mali zao zenye gharama, wote wanazitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi hatuna pesa. Hawa ni maswahaba maskini walivyokwenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hawa watu wenye mali, ni namna gani mali zao wanavyozitumia kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale maswahaba, sasa mkitaka muwashinde basi baada ya swala mwe mnasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, subhanaka allahumma bihamdik, la ilaha illa subhanaka allahumma bihamdika la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Yani kiufupi kwamba mfanye adhkari mbalimbali baada ya swala. Basi wale maskini wakawa wamefurahi kwamba na sisi tumepata kitu ambacho tutawashinda, tutawazidia wale matajiri. Matajiri baadaye, baada ya kufahamu hivyo, na wao wakawa wanafanya, wakarudi maskini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wamefahamu ile siri yetu na wao sasa hivi wanafanya adhkari baada ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaangalia wale maskini, anawaambia dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Sasa mimi sina cha kufanya hapo ndugu zangu. Hizo ndio fadhila za Mwenyezi Mungu, anampa yule anayemtaka mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni ahlu duthur, hawa ni matajiri ambao mali zao walizichuma kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Jambo la kusikitisha ndugu zangu, mtu anaweza kuwa pengine ni ustadhi, ni mwalimu, anasomesha hata hao watoto wa matajiri nyumbani kwa huyo tajiri, lakini yule tajiri hawezi, yani hata mkafa wa kutoa kumsaidia yule mwalimu hataki hata kutoa, na yeye mwalimu anawasomesha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watoto wake. Anafanya ubakhili mpaka kwa watoto wake. Yani yeye yuko tayari atoe pesa kwa ajili ya yes no, atoe pesa kwa ajili ya kudhamini mamisi, atoe pesa kwa ajili ya kudhamini ukumbi wa disco, atoe pesa kwa ajili ya kununua wachezaji, atoe pesa kwa ajili ya kukodi ukumbi wa kufanya mambo ambayo hayana maana, hayana kichwa wala miguu.
Yuko tayari mtu huyo kutoa pesa mbali, pesa nyingi kwa ajili ya kutengeneza chakula, alafu kwa katika minasabati ambayo haina maana ndugu zangu, lakini hayuko tayari kwa kunusuru Uislamu kwa pesa zake. Ewe ndugu yangu katika imani, na kuomba uangalie hayo maisha unayoyaishi wewe, wallahi hayatakusaidia chochote wewe, hayatakusaidia chochote. Maswahaba walikuwa wanashindana mpaka yule asiyokuwa nacho anakwenda kushtaki kwa Mtume kwamba mimi sina, lakini mwenzangu anacho, anafanya ibada mbalimbali nyingi kubwa, amenishinda. Mtume anasema dhalika fadlullah, sina cha kufanya mimi, ndio fadhila za Mwenyezi Mungu hizo. Sasa mimi nakushangaa kwamba wewe Mwenyezi Mungu amekupatia mali, halafu unakuwa sawa sawa na maskini katika ibada, unakuwa sawa sawa na maskini katika ibada. Kwa nini wewe usiwe juu katika ibada zako ukawa juu ya wale maskini? Kwa sababu maswahaba wale matajiri walikuwa juu ya maskini. Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu, katika jeshi al-usr ametoa ngamia 100, na wakati huo huo anafanya ibada mbalimbali, wakati huo huo ni mwana sunna mkubwa, wakati huo ni sahaba mkubwa, na ametoa ngamia 100 ili awe tofauti na watu wengine katika ibada. Ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amempa ionekane kwamba ni neema kweli. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kaja na kila alichokuwa nacho. Mtume anamuuliza, ya Abu Bakar, ewe Abu Bakar, umebakiza nini nyumbani kwako? Anasema nimembakiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ewe ndugu yangu katika imani, ewe kipenzi changu, na kuomba uzitumie pesa zako ziweze kukusaidia kuingiza wewe peponi, maanake ndio lengo la maisha mazuri. Mtu mwenye akili anapopigana kwa ajili ya kupata maisha mazuri, anapigana ili apate sehemu nzuri ya kufanya ibada na pepo pia kwake yeye iwe ni rahisi. Labda nikukumbushe kwamba usisahau kwamba hizo mali ulizokuwa nazo ndani yake kuna haki za watu wengine. Sasa ukitamata unaburudika mwenyewe, unatanua, hamna tatizo, tanua, lakini ujue katika mali zako kuna haki za watu wengine, na hizo haki za watu wengine kama hautazitoa, Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake ndio atakuja kuzitoa hizo mali. Ewe ndugu yangu katika imani, jiandae na siku ya akhera, jiandae na safari. Wanakufa wafalme, wanaondoka, wanaiacha dunia. Wanakufa maraisi, wanaondoka, wanaiacha dunia. Wanakufa waheshimiwa, matajiri, wanakufa, wanaacha mali, hawazikwi hata na sentano. Ewe ndugu yangu katika imani, jitahidi sana kujiandaa na siku ya kesho. Ile juhudi yako ya kujiandaa na siku ya kesho ni moja katika sababu ambazo zinazoonyesha kwamba wewe ni mcha Mungu. Lakini unapokuwa kwamba wewe kazi yako tu uko busy na shughuli zako, lakini hauipi akhera hata percentage fulani, hauko tayari wewe kuyatoa maisha yako kwa ajili ya akhera, hauko tayari wewe kutoa mali zako kwa ajili ya akhera, basi ujue hizo mali zako hazina faida na wewe, hazitakunufaisha. Mwenyezi Mungu anasema yauman la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ya kiyama ambayo mali zako wewe hazitakusaidia, watoto wako wewe uliowapata hawatakusaidia, illa man ata Allah, isipokuwa yule atakayemwendea Mwenyezi Mungu biqalbin salim, na moyo uliokuwa salama. Sasa usifikirie kwamba hivyo unavyokwenda, hivyo unavyofanya, unaacha kuutetea Uislamu, unaacha kuwatetea mashekhe, unaacha kuwasaidia maustadhi, uko tayari kusaidia watu ambao ni makafiri. Basi ujue mali zako wewe bado lengo kabisa halijapatikana, kwa sababu kama ni kula wengine pia wanakula, kama ni kuoa wengine pia wanaoa, kama ni kulala binadamu wengine pia wanalala, kama ni kuvaa binadamu wengine pia wanavaa. Lakini wewe kwa sababu Mungu amekupa neema, unatakiwa uwe tofauti na watu wengine, neema zako zionekane, uzitumie. Ukimwangalia mmoja katika wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Zainul Abidin, huyu kazi yake yeye Alikuwa kila usiku unapoingia anaandaa chakula. Baada ya angalia ni vile watu walivyokuwa wakiwa wanatumia nafasi zao kwa ajili ya kuwasaidia maskini. Anaandaa chakula chake mwenyewe, kinapikwa, kinatayarishwa. Baada ya kutayarishwa usiku kama saa 4 saa 5, anachukua kapu lake mwenyewe na mzigo wake anabeba kwenye bega lake, anaenda nyumba baada ya nyumba, anaweka chakula kile nje. Alafu yule maskini anapofungua mlango anakuta chakula kiko mlangoni mwake, anaenda anatumia. Tena maskini hajui nani anayetoa. Wewe leo ukitoa dola 20 au ukitoa riali 200 ama ukitoa shilingi 1000, shilingi 2000, basi unatakiwa uandikwe mpaka kwenye gazeti. Utasambaza kwenye Facebook, utasambaza kwenye YouTube, utasambaza kwenye magazeti mbalimbali ya dunia, mimi nimetoa shilingi 1000. Wallah. Na kama hautatangaza hivyo basi tutaenda kijiweni. Mimi bwana unajua nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Huyu Zainul Abidin alikuwa anazunguka mji mzima, kila penye maskini anakanyaga, anaweka chakula chake pale. Yule maskini akifungua mlango anakuta chakula kiko tayari, mwenyewe anatumia. Imeenda miaka na miaka, watu hawajui ni mtu gani anayeleta chakula. Angalia vile watu walivyokuwa wakitafuta pepo. Naam, wallah ni pepo. Mtume alayhi salatu wassalam anasema at'imi ta'aman wafshi salam wasalli binnas wannas wasalli billayli wannasu niyam tadkhuluna aljannata bisalam. Wallah. Asema at'imi ta'ama, wapeni watu chakula wale, walisheni watu. At'imi ta'ama, andaeni chakula watu wale, nunueni chakula muwagawie maskini, muwagawie mafakiri. Wafshi salam, na mueneze salamu kwa yule ambaye unayemjua na yule ambaye usiyemjua, mpe salamu. Wasalli binnas wasalli billaili, na mswalini usiku, wannasu niyam, na watu wakiwa wamelala. Tadkhuluna aljannata bisalam, mkifanya hivyo basi itakuwa ni moja katika sababu zitakazoingiza peponi kwa amani kabisa bila tatizo lolote. Sadaqa rasul. Wallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ukweli kabisa. Sasa maswahaba walikuwa wanajua haya maneno, wanayatabiki katika maisha yao. Zainul Abidin anachukua chakula anaeneza kwa maskini mtaa mzima, hali ya kuwa wale maskini hawajui. Wakati alipofariki, mara ile mashruu ikakatika, ile ibada ikakatika. Watu wakaanza kujiuliza, mbona baada ya kufa huyu sahaba huyu mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuwa chakula kimekatika? Walivyomkuja kumvua nguo zake wakamkuta la Allahu Akbar, ana nundu kubwa hapa na huku, mabega yote yamejaa kwa ajili ya kubeba ile kamba, akibeba chakula chake kuwapelekea maskini. Allahu Akbar, ana nundu kubwa hapa kwa ajili ya kubeba chakula kuwapelekea maskini. Wakajua kumbe ile mashruni ya huyu. Hawa ni maswahaba ambao walikuwa wanajua kwa nini unaishi. Istidad bi yaumi rahil. Ili uwe ni mcha Mungu ni lazima uonyeshe kwamba kweli uko tayari kuondoka. Na swala hili hakulifanya Zainul Abidin peke yake. Wakina Umar alikuwa kila mmoja anatafuta ibada zake za siri baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda nikuulize wewe, ni ibada gani za siri unazozifanya ambazo wakati wowote ukipata shida unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia hizo ibada zako? Unaswali tu swala tano peke yake basi. Nikukumbushe kwamba maswahaba pia swala tano walikuwa wanaswali. Lakini je, kuna ibada yoyote ya siri ambayo iko baina yako wewe na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unapokuwa na ibada yako ya siri, basi ujue siku ya kufa, siku unafariki, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataionyesha, kama vile ilivyoonyesha ibada ya huyu Zainul Abidin. Na kama una ibada ambayo ni chafu unaifanya kwa siri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, basi ujue ipo siku Mwenyezi Mungu atakuja kukudhalilisha. Wallah, ipo siku Mwenyezi Mungu atakuja kukudhalilisha. Kama kisa cha yule sahaba ambaye alioa, baada ya kuoa akawa ni aqu liwalidayhi, hamwangalii mama yake, hamwangalii baba yake. Hasa alikuwa hamwangalii mama yake, yani wanasema kwamba alikuwa akimfadhilisha baadhi, akimpa kipaumbele sana mke kuliko ni mama. Alipotaka kufa, tamka shahada, tamka na wewe, tamka shahada, tamka na wewe. Akashindwa kabisa kutoa shahada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kumtembelea, kumwangalia, kwa sababu alikuwa ni mgonjwa. Anamtamkisha shahada, ulimi hauwezi kutamka. Sasa Mtume alikuwa na wahi, wahi unamteremkia, akamwambia mwiteni mama yake. Akaitwa mama yake. Mama yake alivyokuja akaambia, baina yako wewe na huyu mtoto wako kuna chochote? Yule mama akakataa, akasema hapana, hamna. Asema niambie vizuri. Yule mama akakataa kabisa, hakuna. Mtume sasa akasema hata kuna tatizo baina yako wewe na huyu mtoto wako. Yule mama akakataa. Alivyokataa, Mtume sasa akasema kusanyeni kuni tumchome moto huyu sahaba, ili rahma ya mama ikarudi. Akasema hata kuna tatizo, ndio. Haya, tatizo gani? Akasema huyu bwana mimi nilikuwa nampenda sana, alikuwa ananipenda, ananisaidia, lakini baada ya kuoa tu basi akabadilika kabisa kabisa. Alivyobadilika tu akawa anamthamini sana mkeo kuliko mimi. Basi Mtume swalla salam akamwambia msamehe mwanao. Baada ya yule mama kumsamehe, yule sahaba akatamka shahada na hapo hapo akakata roho. Allahu akbar. Sasa tatizo la yule sahaba na mama yake, hakuna watu wote waliokuwa wanajua isipokuwa ni yeye na mama yake ndio walikuwa wanajua tu. Lakini katika mwisho wa kifo chake mpaka kesho hadithi hii tunaisoma. Sasa chunga sana ndugu yangu, kama una vitu vyako vya siri unavyovifanya, labda ni mchawi, fanya uchawi wako mwenyewe siri, hakuna anayejua, ni wewe na hao mashetani wako. Mganga wa kienyeji, mshirikina, kazi yako wewe ni kupiga ramli, ni siri baina yako wewe na Mungu wako. Ni mwizi, jambazi, unaiba, ni siri baina yako wewe na Mungu wako. Kazi yako wewe ni kuwazini wake za watu, kuwavua nguo na kuwadhalilisha kwa vijipesa pesa vyako, ni siri baina yako wewe na Mungu wako. Wallahi, ukificha siri yoyote ambayo ni chafu, siku ya kufa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuletea dalili, unajulikana. Ima kushindwa kutoa shahada ama kufa kifo kibaya. Wallah, watu wangapi ambao wanawake zao baada ya kuwa na wake zao wakawa ni wazinifu, baada ya kuwa ni wazinifu wakapata gonjwa la ukimwi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawadhalilisha. Wengine maustazi kabisa, wengine wakubwa wa serikalini, wengine wana nyadhifa kubwa kubwa tu, walikuwa wanafanya baina ya Mwenyezi Mungu na wao siri, lakini baadaye wakaja kudhalilika. Lakini bila aksi, kwamba unapokuwa na siri ya ibada baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo siku atakunusuru kwa hiyo ibada yako. Na ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hiyo ibada yako kwamba una tatizo na lolote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujibu. Wallah, yapo yametokea, yako wazi wazi. Mwenyezi Mungu anakujibu, hawezi kukutupa. Ile ibada ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Tujitahidi kutengeneza ibada special, unakuwa ni wewe na Mungu basi, hakuna mtu mwingine asiyejua. Maswahaba walikuwa wanasimama usiku mpaka wanaogopa wake zao wasijue. Yaani unaamka kimya kimya, mke wako pia sifahamu, unaswali kimya. Mwingine utamkuta barazani mwenyewe Anasinzia hivi na kofia yake mwenyewe kaiweka hapo usoni hapa, zile za kimwinyi zile kaweka usoni hivi. Anasema bwana, na usingizi sana bwana. Yaani yeye anatafuta sababu ili aulizwe, na usingizi sana bwana. Haya vipi? Najua kisimamo cha jana usiku kilikuwa kikali ukweli wewe. Jana nimeswali usiku kilikuwa kikali, afu usiku ulikuwa umetulia. Yaani ili watu wajue kama kweli umesimama usiku. Mwingine anamwambia wamuona yule ustadhi fulani bwana fulani, yule ustadhi yule fulani. Jana alikuwa ameshikika wewe, kama asingeniona nikampa 200. Tungemkuta amekufa amekufa nyumbani kwake na mke wake. Yaani unataka watu wa kusifu kwamba mashallah, kwamba kile ulichokifanya bwana si mchezo. Tena mtu mwingine anakwenda kwa yule aliyemtolea sadaka, mwenye aliyempa sadaka, anamtafuta kitu ambacho labda pengine ni kigumu kwa yule bwana kufanya. Wewe bwana, mimi nikikwambia kitu nakataa, lakini wewe shida zako mimi nakumalizia. Anamsimanga na kumtamkia maneno machafu eti kwa ile sadaka yake ambayo aliyoitoa. Tunarudi pale pale kwamba ndugu yangu katika imani, jaribu kuwa na ibada zako za siri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Ficha ibada zako. Jitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada zako azikubali, azipokee. Kuna watu walifanya ibada kwa siri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawanusuru katika sehemu ambazo ni ngumu za shida. Wallah, Mwenyezi Mungu amewanusuru katika sehemu ambazo ni za shida ngumu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawanusuru, akawaletea fath, akawatoa katika ile shida. Mpaka hapa ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kufanya ibada zetu za siri. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuzipokea ibada zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na sheitani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada zetu tunazozifanya, kazi hii tunayoifanya iwe ni kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku afya bora kwa ajili ya kufanya ibada. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.